Yes, ni wasaa wa Kivumbi na bado tupo na taarifa inayohusu timu yetu ya taifa ya Tanzania, Taifa Stars. Nasu ulikuwa anaendelea kubainisha, lakini tumepata maneno studio hapo na tumerejea. Kabla ya kuendelea, naomba tuwasikie Emmanuel Okwi, nahodha wa timu ya taifa ya Uganda. Yeye anasemaje? Okwi
Kwanza tunapenda kushukuru Mungu kwamba tumecheza mechi yetu kule Misri, tumemaliza vyema na tumepata matatizo madogo ambayo mchezaji mwenzetu alipata majeraha, lakini sisi wengine tunaendelea vizuri na tunashukuru Mungu kwamba tumefika salama Tanzania na tumepokelewa vizuri. Kila kitu kinaendelea sawa. Sisi tuko tayari kupambana kuona tunapindua matokeo, kwa sababu kule kwetu tumepoteza na tumekuja hapa kupambana kuhakikisha tunapata matokeo mazuri. Well, as football is one of the best games, if not the best in the world, and it's a game that connects a lot of people. In my time since I started playing football, I've moved around so many countries and I've met so many people, but I have to say that this is the country I've made most friends, and most of the people in the Tanzanian team are my friends because I've played either against them or with them in the same team. So it's really something that you look at people you play against, they're not your enemies, they're friends, but during the 90 minutes, we're ready to put our friendship aside and fight. And then after the 90 minutes, we can shake hands and smile and do everything. But during the 90 minutes, we're ready to fight and give our best and make sure we crush them.
pamoja na wachezaji ambao amecheza nao ni marafiki zake, lakini inapokuja dakika 90 ni mbilinge mbilinge, mtoto atumwi dukani.
Yes. Yeah.
Sasa Msuva anasemaje? Karibu.
Tuna mchezo mgumu, ila mchezo wetu wa kwanza tumeshaumaliza, tunashukuru Mungu tumepata matokeo, ila kwa uhalisia bado hatujamaliza. Tunahitaji kupambana katika mchezo wa kesho na tunahitaji sapoti kubwa kutoka kwa washabiki. Naamini washabiki watakuja kwa wingi, ila sisi kama wachezaji, na mimi nipo hapa nawakilisha wachezaji wenzangu, tuko vizuri kiakili, kiafya, kila kitu. Kwa hiyo naamini kwa uwezo wa Mungu kesho tukiamka salama, na naamini tutaamka salama, tutaicheza hii mechi vizuri na tutawapa matokeo mazuri. Kikubwa tunachoambiana, tunapeana sana moyo, na before game kucheza pia tulipeana sana moyo kwamba hii mechi tunacheza ndio itatufungulia milango ya kwenye group letu, lakini Mungu ameweza kutujalia na tumeweza kupata matokeo. Kama nilivyosema mwanzo, hatujamaliza. Kikubwa tunaendelea, tunataka tupambane mchezo wetu wa kesho ili tuweze kushinda, tuweze kukaa vizuri kwenye group letu, kwa sababu bado group bado lina nafasi kubwa kwa kila mmoja. Kwa hiyo sisi kwa upande wetu kama wachezaji tunapeana motisha, na ukizingatia hapa kapteni hayupo Samatta, lakini pia amekuwa ni mtu wa kipekee kwenye timu yetu, anatupa sana support wachezaji, anatuhimiza kila siku tuendelee kuwa bora zaidi na zaidi. Kwa hiyo mimi nafikiri tufocus na game ya kesho, hiko ndio kikubwa.
Ni mechi ya leo, ni mazungumzo ambayo ameyazungumza siku ya jana Simon Msuva ambaye ni mfungaji wa bao la mchezo ambao umepigwa katika dimba la Suez Canal pale Misri. Naomba kwanza Nasri uendelee. Umemsikia Okwi, umemsikia Msuva, na Msuva hapo pia amesikika kwamba alichukulia kama dabi hivi ya Simba na Yanga, yani akiuweka katika uzani huu mchezo.
Na nafikiri wachezaji wote wawili walikuwa wanazungumzia umuhimu wa alama tatu wa huu mchezo, na ni kama nilivyozungumza awali, timu yoyote ambayo itavuna alama tatu kwenye huo mchezo inawezekana matumaini yao yakawa yameamkia kuanzia hapo. Sisi Tanzania tukivuna alama tatu ni kama mguu mmoja tayari utakuwa ushaelekea nchini Cote d'Ivoire, lakini hata Uganda pia akivuna alama tatu manake watakuwa wamesahihisha makosa ambayo waliyafanya mchezo ambao ulichezwa kwao kikanuni. Na bado sio mchezo rahisi, hakuna mechi yoyote rahisi, haswa ukijua kwamba ni mechi ya kimashindano, sio mechi ya kirafiki. Alafu tunacheza na taifa ambalo linatufahamu vizuri. Wa Uganda inawezekana wakawa na baadhi ya historia ambazo zikawa zinawapa nguvu kwenye mchezo huu wa leo. Washawahi kuja kuvuna alama tatu kwetu hapa nyumbani, na si siku nyingi sana kwenye mechi ya qualification ya CHAN nafikiri walikuja hapa taifa wakavuna alama tatu. Kwa hiyo ni lazima tuangalie tunaupa uzito kiasi gani huu mchezo, na sina shaka na hilo. Sidhani kama tuna wachezaji ambao wanaweza wakasema kwamba tumeshamaliza kuanzia hapa alafu twende tu tukacheze kirahisi rahisi. Naamini umakini wao utakuwa kwa 100% kama walivyocheza mechi yao ya ugenini. Watajaribu pia kupunguza baadhi ya makosa, jinsi gani ya kudeal na baadhi ya challenge ikiwemo challenge za hewani, na kwenye mechi iliyopita tulideal nazo vizuri sana. Kwa hiyo ni kuongezea tu pale Tulipoishia kwenye mechi ambayo tulivuna alama tatu.
Bwana Mwakiswe, hebu naomba kwanza zungumza na mashabiki bana. Raia wa Tanzania, sisi hapa tunapaswa kuwepo kwa Mkapa.
Yeah. Yeah, nafikiri ni kujitokeza kwa wingi, lakini kufuata ule mwongozo ambao shirikisho la soka nchini Tanzania TFF wameweza kuelezea, kwa maana ya kutii namna ya kuingia na kutoleta vurugu za hapa na pale, kwa sababu hii ni nafasi ambayo imejitokeza kwa nchi, kwa sababu kuna mkono mkubwa wa serikali ambapo imenunua tiketi nyingi sana.
Yeah. Yeah. Yeah.
Kwa hiyo moja kwa moja hili ni jambo la kinchi, ni kwenda kushangilia kama vile tulivyofanya katika wakati ule wa kufuzu michuano ya AFCON ya kule nchini Misri.
2019 ile.
Tulijitokeza kwa wingi na tulishangilia vya kutosha. Kwa hiyo hii ni mechi muhimu sana ambayo inahitaji sana utulivu, kwa sababu tunacheza na majirani zetu Uganda.
Yeah.
Ni moja kati ya nchi ambayo tumekuwa na mahusiano nayo mazuri sana. Tumekuwa na urafiki wa kisoka, wa kiserikali, kwa hiyo unaweza kuona pia wa kijamii. Kwa hiyo ni mechi fulani ambayo inahitaji sana utulivu, tukashindane nje, I mean, ndani ya uwanja, na baada ya hapo kila Mtanzania aondoke tu katika mazingira mazuri, wasilete vurugu za hapa na pale. Nafikiri ni kufuata tu mwongozo ambao TFF wameweza kuutoa juu ya kuingia katika uwanja wa Benjamin William Mkapa.
Kabisa. Wazee, nilikuwa naomba huwa tuna utamaduni wetu, sio lazima sana, lakini hebu tuangalie kidogo matarajio ya kikosi.
Yes.
Nasi pengine unadhani kutakuwa na mabadiliko ya kikosi kilichocheza kule Misri na kuelekea mchezo wa leo, na matarajio yako pengine ungependa kuona kikosi kinakuwa vipi? Karibu.
Sidhani kama kunaweza kuwa na mabadiliko makubwa sana, hasa ukijua kwamba tumeshinda mchezo wenyewe, tumezuia vizuri, kwa hiyo inawezekana kwenye kujilinda tusiwe na mabadiliko mengi sana, japokuwa nafasi hatukutengeneza za kutosha, na eneo la ulinzi pia saa nyingine linahusika na namna gani ambavyo tunaweza tukatengeneza nafasi. Kazi ya kutengeneza nafasi sio kazi ya baadhi ya wachezaji, ni kazi ya timu nzima. Lakini kwangu sitegemei mabadiliko sana, labda naweza kufikiri labda Sopu anaweza akaongezeka kwenye kikosi cha leo kwa namna ambavyo alicheza kipindi cha pili, alicheza vizuri sana. Napenda confidence yake ambayo aliyopo nayo. Ni mchezaji ambaye haogopi, ni mchezaji ambaye yupo tayari kuchukua majukumu hata kwenye mazingira ambayo unaweza kumuona labda yeye ni bwana mdogo ama yeye ni mchezaji ambaye hana ule ukubwa kama waliopo nao wenzake, lakini bado confidence yake ipo juu. Mfano kwenye kikosi chake cha klabu yake ya Azam ndio penalty taker wa Azam FC. Sasa ile kuchukua majukumu ya kupiga penalty ni confidence yako. Kwa hiyo hata kama mazingira ni magumu kiasi fulani, lakini bado Sopu confidence yake ipo pale. Kwa hiyo kwangu mimi sitegemei mabadiliko makubwa sana, lakini nafikiri Sopu ana deserve kuwa kwenye kikosi ambacho kitaanza leo.
Musa Mwakisu, Bab Cheche, wewe unasemaje?
Yeah, nafikiri inawezekana kuwa na mabadiliko ya mchezaji mmoja Said Khamis. Sawa, aliweza kucheza vizuri kipindi cha kwanza, lakini baadaye akatolewa na kuingia Sopu. Nafikiri Sopu anaweza akaanza na kikosi kikabaki kama vile kilivyokuwa kule nchini Misri.
Ongezeko la Shabalala na Kapombe kwa namna mchezo ulivyo kwa siku ya leo, nadhani wanaweza wakachomoza katika kikosi cha leo bila kusita kupongeza ambao walicheza katika nafasi zao gemu iliyopita.
Ni 50 kwa 50 kwa sababu tayari mwalimu ana changamoto, kwa sababu tayari kikosi chake cha kwanza kilishapata ushindi.
Yeah.
Nafikiri ni jambo ambalo ni mtambuka sana, yani ni 50 kwa 50 kwa sababu Dickson Job alicheza vizuri na alitoa pasi ya usaidizi wa bao ambayo alifunga Simon Msuva. Kwa hiyo itamuia vigumu. Sawa, Shomari na Shabalala ni wachezaji ambao wana uzoefu mkubwa sana ndani ya kikosi cha timu ya taifa, lakini mfumo ambao mwalimu aliingia nao na mkakati alioingia nao dhidi ya Uganda kule nchini Misri uliweza kufanya kazi.
Yeah.
Nafikiri badiliko linaweza ikawa ni moja.
Sawa. Amagili wanasemaje ndugu yangu?
Bwana, mimi sitoshangaa kuona kikosi kile kile.
Kabisa. Naam. Naam.
Yeah, nimeona hapa Sopu ametajwa sana, lakini sitoshangaa kuona kikosi kile kile kwa sababu muda mwingine unahitaji silaha nzuri kutokea kwenye benchi.
Ndio. Kabisa.
Yeah, kwa hiyo muda mwingine mwalimu anaweza akaona kwamba unajua una analyze mechi, naweza akawa anamwambia Saidi ile mechi ya kwanza labda nina hiki na hiki haukufanya vizuri, hiki na hiki ulifanya vizuri. Kwa hiyo nahitaji ufanye hivi ili uwe bora zaidi katika mechi nyingine. Kwa hiyo Unaweza ukataka labda umhukumu Saidi katika zile dakika alizocheza kule nchini Misri, ukasema labda sasa hivi inabidi aanzie bench, kumbe mwalimu katika jana uwanja wa mazoezi kuna vitu ameanalyze, ameboresha, then ukashangaa na perform vizuri sana katika mechi ya leo.
Yeah.
Kwa mimi sitoshangaa kuona kikosi ni kile kile, lakini pia wachezaji wote wanaoitwa katika timu zote za taifa duniani, maana yake wale ambao wanaoanza na wanaokuwa benchi pia wanaweza wakaanza vile vile.
Mm.
Kwa pia haitonishtua sana kuona sasa mbona amebadilisha kikosi, kwa sababu ambao pia watakuwa wanaingia kikosi cha kwanza badala ya wale waliocheza mechi ya kwanza, nao wana uwezo wa hali ya juu sana na wanaweza wakaperform katika level ya hali ya juu sana kumpa mwalimu matokeo chanya.
Yeah, yeah. Yeah.
Kwa hiyo binafsi mimi nauacha mpira tu kwenye mahakama ya Adel, yoyote atakuwa na pick. Unajua ni tofauti na club level, eh? Kuna baadhi ya vilabu unajua kocha akishachagua kikosi chake cha kwanza, baadaye akigeuka hivi kwenye benchi anaona sina mtu akuja kunibadilishia matokeo ya aina yoyote ile.
Mm. Mm.
Yaani atakaoingia, yani vipo vikosi ambavyo ukiangalia kwenye benchi anayetoka na anaoingia, yani ndani mtiti nje mtiti.
Yeah.
Lakini kuna baadhi ya vikosi yani kocha yani anasali yani bana asiumie mtu wala mtu asipate kadi nyekundu.
Mfano Senegali. Ah, Senegali bana.
Yani unajua kabisa yani balaa lipo yani, lakini kwa mara nyingi sana, mara nyingi kwenye timu za taifa yani kocha akiita wachezaji juu anaita wale wachezaji bora ambao wako katika vilabu tofauti tofauti.
Eh. Yeah. Mm.
Kwa maana yake ana uwezo yani wale 11 wa kwanza anaweza akachomoa wote na wanaoingia, kusiwe na ile tofauti kubwa sana. Of course lazima kwenye timu ya taifa kuna star man, wapo wale ambao unajua wawili watatu hawa bwana hawa, hata nibadilishe vipi kikosi hawa lazima wawepo, ila utofauti unakuwa sio ule Mbagala na Tegeta, hapana, yani mdogo mno, yani unaweza kusema labda Mbezi na Ununio hapo tu.
Yeah, yeah. Mm. Yeah. Yeah, yeah, yeah.
Kwa hiyo nafikiri mimi sitoshangaa kuona kikosi kile kile, lakini pia sitoweza kukaa hapa na kushtuka hivi kwa nini amebadilisha kikosi.
Yeah.
Yani kwa mfano labda Sopu aanze, au kwa mfano Kapombe aanze, au kwa mfano Shabalala aanze. Yani sitoona tofauti yoyote ile kwa sababu ni wachezaji wazuri hao ambao nawataja, ni Kapombe, Shabalala, Sopu, sijui.
Mm.
Ni wachezaji wazuri ambao wanaweza wakaanza kwenye kikosi cha kwanza, kwa hiyo sina shida yoyote.
Wakati wa mazungumzo yako awali kuna kitu ambacho umekizungumza nikasema hiki wacha kidogo tukichakate, kwamba swala la utengenezaji nafasi, unadhani shida iko wapi na nani ana wajibu huo ukikitazama kikosi kwa ujumla wake?
Unajua katika timu kuna vitu vinategemeana.
Mm. Yeah.
Uwezo wa kocha na ubora wa wachezaji. Hivi vyote lazima viende sambamba.
Mm.
Yaani hauwezi tu ukawa na kitu kimoja tu, kwamba ni ukawa na wachezaji bora sana alafu kocha labda akawa kawaida akashindwa kuwatumia wale wachezaji vizuri, au ukawa na kocha mzuri sana alafu wachezaji wa kawaida and then ukategemea kocha afanye maajabu.
Yeah.
Hakuna kocha ambaye ni magician. Hayupo kocha, hajawahi kutokea duniani na sidhani kama atakuja kuzaliwa, kwamba yani yeye wachezaji wale wa kawaida anaweza akawabadilisha wakawa nondo kweli kweli.
Mm.
Mimi sijawahi kuelewaga hiyo, naonaga hata mashabiki wenzangu wa Liverpool mara nyingi wanasemaga Jurgen Klopp anaweza akambadilisha mchezaji wa kawaida kwa mzuri. Hakuna hiyo.
Mm.
Mchezaji kwanza lazima ndani yake ana ile potential, yani ana zile sifa ambazo labda zilifichika kipindi ambacho watu walikuwa wanasema Arsene Wenger. Wachezaji walikuwaga na sifa hizo zimefichika, alafu baadaye ndo anawapeleka katika level ya hali ya juu. Kwa ni lazima ndani yako uwe nacho kwanza, kocha akitafute kile alafu akipeleke. Vinginevyo basi Klopp angembadilisha hata wakina Chamberlain wakina nani kuwa wakina KDB.
Mm.
Ni lazima uwe nacho. Ndio maana alimbadilisha Mo Salah, alimbadilisha Bobby Mane, sijui unao, kwa sababu wanavyo ndani yao, zile talent zipo.
Mm.
Kwa hiyo wewe una kazi sasa ile kuisafisha ile diamond yenyewe ile watu waanze kuiona. Kwa hata kwa kocha wetu Adel ni lazima awe na wale wachezaji wa daraja la juu sana, na yeye abadilishe kwenda vinginevyo inabidi atumie vipaji vya hao wachezaji kwa walio, yani madaraja waliokuwepo kwa faida, exactly, kwa faida ya timu yake.
Mm. Kulingana na uwezo wao. Yeah. Mm.
Kwa hiyo tarajie labda uione labda Taifa Stars icheze kama Morocco.
Mm.
Yani hapo tunakuwa tunaenda kudanganyana, wajua levels zipo, na muda mwingine unakubali tu kwamba labda zile levels hatujafikia, labda vipaji vyetu hatujafikia. Kwa ni jukumu la nani? Ni jukumu la taifa kabisa kuanza kutengeneza wachezaji, kwa sababu Kile tu kipawa tulivyopewa na Mwenyezi Mungu, yani kwamba Mwenyezi Mungu tukakubariki kile kipawa.
Yeah.
Wapo, yani kuna mtaani unaweza ukaenda ukaona kwa mchezaji kijana anafanya vitu afu unasema msubiri, huyu kijana huyu katokea ufuku wa Copacabana Brazil, ndo kadondoshwa pale Kigoma ama ndo kazaliwa hapa Kigoma.
Yeah.
Yani vitu anavyovifanya na mpira ukiwa mguuni unasema my goodness, anawezaje kufanya? Vipo na ni jinsi gani vya kuvielimisha, kuviendeleza katika misingi sahihi ya football, na ajue kwamba kwenye competitive, kwenye ile soka la ushindani, ni kocha wa timu ya taifa, yeye ni wa mwisho, kwa hiyo ni kazi yake tu kuchagua huyu huyu huyu.
Yeah.
Huku sasa kwingine ndo tuna kazi sasa ya kumsaidia kocha wa timu ya taifa jinsi gani tunaweza kuboresha hawa wachezaji wetu. Na kwa sasa hivi inabidi tuangalie njia pekee ambayo labda anaamini tunatengenezaje nafasi, tunafikaje goli la timu pinzani, kwa sababu mchezo wa mpira wa miguu una phase kama tatu. Tunapoanzia nyuma tunaanzaje, katikati tunafikaje, mbele pia tunafanyaje, pige long balls, tuna uwezo kweli tukipiga mipira mirefu tukakaa nayo kweli tukaokota mipira ya pili, ama njia yetu sisi ya kutengeneza nafasi iwe ni kutokana kwamba tumeupoteza mpira afu tuanze kufanya pressing, tuweke pressure kwenye mpira, tupore mpira tukiwa juu ya uwanja na kuanzisha mashambulizi.
Yeah. Yeah. Yeah.
Kwa ataangalia sifa za wachezaji, hawa wachezaji wangu sifa zao zipi zaidi ambazo ninaweza nikazitumia kuwawezesha, kuwasaidia uwanjani tukaweza kufanikiwa katika sehemu zote mbili, tunazuia vipi na tunashambulia vipi. Kwa hiyo ni kazi ya kocha, atafanya kazi kulingana na sifa za wachezaji walizokuwa nazo, kwamba itanisaidia vipi mimi uwanjani.
Yeah. Jana nimekusikia umezungumza kitu kizuri sana na nadhani kama akili zetu zilikuwa pamoja. Kwa natazama mechi na Good Luck. Good Luck akisema bwana huyu Samatta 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 asipokuwepo mchezoni Taifa Stars inapocheza ndio utajua umuhimu wa huyu mtu. Unadhani Musa Mwakisu vitu kama hivi umewahi kuvisikia sikia Samatta kuwa kutajwa sana katika namna moja ama nyingine, na unadhani hii ina afya?
Nafikiri ni pressure tu kwa sababu ya Samatta anacheza barani Ulaya.
Yeah.
Sasa kuna muda labda watu wanataka waone kwamba kile ambacho wanachokifanya barani Ulaya labda kije kihamie hapa kwa haraka. Nafikiri Samatta anacheza vizuri ndani ya timu ya taifa na ni mchezaji muhimu sana.
Yeah.
Nakumbuka nilikwenda na timu ya taifa nchini Uganda, nikawa nimekaa na mtu mshabiki wa Uganda, akawa anauliza huyu jamaa anacheza wapi, anamuuliza Mbwana Samatta kwa sababu ya jinsi ambavyo alivyokuwa anapokea mpira, jinsi alivyokuwa akiunganisha timu ya taifa ya Tanzania.
Yeah.
Unajua Samatta amekuwa ni kiunganishi mzuri sana wa kiuchezaji wa timu ya taifa. Nafikiri ni pressure tu ya mashabiki, wakati mwingine wanatamani labda waone kama vitu ambavyo vinafanyika kule barani Ulaya, lakini Samatta alikuwa akicheza vizuri sana sana ndani ya kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania, na ndio maana amekuwa ni mchezaji wa kwanza katika kikosi cha kwanza cha timu ya taifa. Hebu fikiria, kumepita makocha wangapi?
Yeah.
Kwa nini wasimweke benchi Mbwana Samatta? Kwa hiyo unaona kabisa kwamba ni mchezaji muhimu ndani ya kikosi chetu, na nafikiri pale atakapokuja kustaafu watu watakuja kuona umuhimu wake, kwa sababu sasa hivi anacheza na wanamuona, wameshamzoea, wanamuona labda ni mchezaji wa kawaida, lakini Mbwana Samatta ni mchezaji muhimu sana.
Nasri, kauli kama hizi unazisikia kwamba Samatta anacheza chini ya kiwango, Samatta haperform kama anavyoperform akiwa katika klabu zake huko barani Ulaya, sehemu zote alizopita, kwa sababu hii nimezungumzia kwa ujumla wake. Wewe unakubaliana na hiki kitu na unaweza kueleza nini juu ya Samatta anapokuwa uwanjani?
Nafikiri anapokuwa uwanjani ni anawasaidia wenzake kuonekana wazuri, na kwa coach yoyote, kama kuna mchezaji ambaye atakuwa anatamani kuwa naye kiwanjani, ni mchezaji ambaye atakuwa anawafanya wenzake waonekane bora.
Yeah. Yeah.
Akiwa hayupo yeye, timu nzima inawezekana kufunction kama inavyo function akiwepo yeye inakuwa ni ngumu sana. Coach yoyote huwa anapenda aina ya huyo mchezaji ambaye akiwepo uwanjani Atamfanya Msuva aonekane mzuri, atamfanya Sopo aonekane mzuri, atafanya mafullback waonekane wanashambulia vizuri. Sasa bahati mbaya kwa mashabiki wengi, na sio tu Tanzania, inawezekana mashabiki wengi wa soka duniani, kuona umuhimu wa aina ya wachezaji hao huwa ni ngumu sana. Mashabiki wanapenda mchezaji ambaye anahusika katika tukio la mwisho, either iwe goal ama assist. Wanapenda sana numbers. Wakiona mechi imemalizika alafu umetupia goli mbili, ndio anakuona wewe ndio mchezaji mzuri. Mechi imemalizika umeassist magoli mawili, ndio anakuona mchezaji mzuri. Lakini huwa ni ngumu sana wao kuangalia ni nani ambaye amehusika mpaka imepatikana assist, ni nani ambaye amehusika mpaka imepatikana goli. Huwa ni ngumu sana, na kuna mifano mingi sana kwa muda mrefu ambapo labda mchezaji kama Cristiano alikuwa anaonekana mzuri sana ndani ya Real Madrid, lakini hakuna mtu ambaye alikuwa anazungumza habari ya Karim Benzema. Kila mtu alikuwa anamuona ni mchezaji ambaye yupo tu lakini hana msaada wowote. Lakini kamuulize Cristiano, atakwambia umuhimu wa Karim. Na huyo huyo Cristiano alivyoondoka, Karim amebadilishiwa mazingira, hivi sasa anafunga kweli kweli. Ama kipindi ambapo kila mtu anamuimba Salah na Mane, kwa hakuna mtu ambaye alikuwa anamuimba Bobby, lakini Klopp muulize kuhusiana na Bobby, atakwambia siwezi kumdrop hapo. Kwa hiyo ni kitu ambacho hata Samatta inawezekana kaa kinamkuta uwepo wake, yeye inawezekana kaa hafungi kama anavyofunga Simon, lakini kamuulize Simon umuhimu wa uwepo uwanjani, Mbwana Samatta atakueleza.
Na Na naam. Naam.
Na Mbwana Samatta ni mchezaji wa pili kwa ufungaji mbele ya Mrisho Khalfan Ngassa, kwa sababu Mrisho ana magoli 25, Mbwana Samatta ana magoli 22 na Simon Msuva ana magoli 19. Kwa hiyo unaweza kuona kwa namba za namna hiyo ni moja kati ya wachezaji muhimu sana. Unajua kule barani Ulaya anakutana na wachezaji ambao wana quality kubwa sana, na tofauti pia anapokuja hapa unakuta muunganiko wa wachezaji ambao wanacheza katika local leagues. Kwa hiyo ni vitu tofauti tofauti vinajitokeza.
Na huu mjadala wakati unaanza nikasema sasa kwa sababu mimi napenda mjadala, ngoja sasa hawa twende kazi. Hoja anasema unajua Messi kuna wakati mwingine anaamua mechi, yaani mechi zikane kama tumeshikwa kweli kweli. Nikamwambia je, Messi anazungukwa na kina nani? Mjadala ulifika ukomo hapo.
Mi nafikiri yaani kwanza mjadala wa namna hii ukiwepo, nafikiri kwa picha nzuri ndio inatuonesha pengine labda tuna uhaba kiasi gani au labda anakubalika kiasi gani. Sio kila mtu ambaye anakukosoa maana yake hakupendi.
Yeah, yeah, sahihi.
Yaani maana yake anaamini una kipaji kizuri ambacho kama vile anahisi ndio unaweza ukawa mwokozi, unaweza ukatusogeza zaidi juu.
Yeah.
Kwa binafsi mimi hata nikionaga watu ambao wanampinga Samatta, kwangu mimi binafsi mimi huwa naichukulia positive, ni kwamba hakuna mtu tu anayekupinga tu from nowhere kama akiamini wewe uwezo wako wa chini.
Yeah, yeah.
Yaani kama wewe wa chini, yani aanze sasa, si anajua tu wa chini saa akujadili wa nini.
Hawezi kuumiza kichwa, ni kweli.
Lakini akijua una uwezo wa daraja fulani hivi kulinganisha labda na wengine wanaokuzunguka katika taasisi fulani, alafu anaona kama vile sijaridhika.
Yeah.
Yaani unajua ana matarajio yake ya wewe kukuona unafanya nini kulingana na kipaji chako.
Yeah, yeah.
Kwa akiona kama vile ile picha ambayo yeye amejitengenezea kichwani bado haijafikia pale, ni lazima ataonesha ile huzuni yake. Kwa mimi sina shida yoyote kuona mitandao ya kijamii mtu akisema Samatta anazingua, Samatta atupishe, Samatta vipi. Sioni ajabu kwa sababu hayo ni maneno ambayo yanazungumzwa kwa wachezaji ambao katika klabu husika ama taifa husika ndio anaamini icon wetu.
Yeah.
Ndio wewe utawakuta wapi labda Ureno wanazungumza vibaya labda kuhusu sijui Andre Silva. Watazungumza vibaya kuhusu Cristiano wakiona labda siku hiyo hajaperform vizuri, wanaamini ni mchezaji ambaye anaweza akatupeleka sehemu fulani.
Yeah.
Kwa kipindi Argentina ni kama yeye bana Messi anacheza vizuri Barcelona tu, Messi sijui bla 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 bla. Lakini kiukweli waambie basi tunamtoa timu ya taifa. Hebu ngoja mwache kwanza. Labda mechi hii atafanya vizuri. Asipocheza vizuri, anatuzingua. Tumtoe basi. Mechi hii hebu subiri, labda mechi ijayo atacheza vizuri. Kuna muda alistaafu kabisa, watu wakaona bana hebu rudisheni kwanza, hebu rudi kidogo kwanza mtuone, labda mechi, labda mashindano hayo utafanya vizuri. Labda zinaenda.
Labda zinakuwa nyingi.
Yes, kwa hiyo mi binafsi ninawaelewa mashabiki.
Yeah.
Na kiukweli kabisa Siwezi kukaa hapa na kuambia mashabiki inabidi msimkosoe bwana. No, siwezi kusema hivyo. Kwanza yani wana hiyo haki ya msingi ya kukosoa. Unajua kuna kukosoa alafu na kumkosea mtu heshima. Yaani kwa mfano kuna nikiona labda mtu anamtukana mtu, labda anamuita majina ya ajabu, of course hapo umevuka mstari. Una haki ya kumkosoa ile kimchezo kabisa. Kama unaona amecheza vibaya, unaruhusiwa kusema amecheza vibaya, kwa sababu hakuna mchezaji ambaye maisha yake yote kila mechi anacheza vizuri. Tena mchezaji anaweza akacheza hata mechi 3 4 mfululizo anacheza vibaya. Ipo hiyo. Na akicheza mechi vibaya, huwezi ukakaa hapo ukasema unajua amecheza vizuri. Huu uongo. Amecheza vibaya, amecheza vibaya, full stop. Na akicheza vibaya haimaanishi mchezaji mbaya. Ni kwamba hata sisi hapa tunaokujaga studio kuna siku tuna siku mbaya au
Yeah.